Sura ya 4 mstari wa 7. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kiburi. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Habili alikuwa ni mtu wa upendo sana, na ambao upendo wake ulijidhihirisha hata kwa Mungu hata kwa ndugu pia. Lakini Kaini yeye alikuwa ni mtu mwenye wivu. Mungu aliona wivu alionao, Mungu aliona chuki alionayo Kaini, akamwambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Kila mmoja amefika bila shaka. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia maneno haya Kaini, akasema kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakupotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Yapasa ufanye nini? Uishinde. Maneno hayo yalitoka kinywani mwa Mungu akimwambia Kaini, kwa nini unataka kutenda dhambi? Lakini Kaini akawa na moyo mgumu. Sauti ya Mungu akaisikia, masikio alikuwa nayo kama ya kwako na ya kwangu, ambayo yanasikia sauti inapopitia na pengine inapotokea, lakini hakuweza kutenda kama Mungu alivyomwambia. Hakuweza kusikia wosia wa Mungu aliyomwambia. Kaini akawa na shingo ngumu, masikio yake akayafanya kama vile hajasikia, kiburi kikawa juu yake. Matokeo yake akamuua ndugu yake nani? Habili. Habili akafa kwa sababu ya chuki ya ndugu yake. Katika kitabu cha Mithali sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 18 hadi 19, 18 hadi 19, neno la Mungu linasema kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Kiburi utangulia nini? Maangamizi. Kiburi. Hakuna mtu ambaye amekuwa na kiburi akaweza kuishi kwa amani. Uwe katika mazingira yako ya kazi, uwe katika ofisi yako, uwe katika ndani ya kanisa, uwe katika familia yako, ni wanandoa, baba, mama, watoto, hakuna mtu mwenye kiburi ambaye anastahimili kuishi kwa amani. Kiburi kina athari nyingi sana. Fikiria mtu ambaye haombi kabisa kwa sababu si mgonjwa, yaani ni mtu mwenye afya nzuri, lakini haombi kwa sababu anaona kila kitu kipo, yeye anaona kwamba yuko sawa. Fikiria mtu kama huyo yuko katika hali gani? Lakini pia fikiria mtu ambaye haendi kanisani kwa kuwa haoni haja ya kwenda, kwa sababu ataboreka, hivyo afadhali atume watoto waende badala yake. Je, ulishawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Kanisa, mara ngapi unawatuma watoto wako waje kanisani, alafu wewe unalala, unaendelea na shughuli zako? Mara ngapi? Fikiria mtu wa namna hiyo. Lakini pia tafakari mtu anayetuma sadaka kwenye simu, mafungu ya 10, sadaka ya shukrani, lakini kanisani haji. Anamwambia mchungaji, nimekutumia sadaka, utaniombea? Lakini kanisani mwaka mzima huoni. Kwa vile wakati mwingine tupo kwenye wakati mgumu, hali ya uchumi imepinda, wachungaji wanapiga magoti maskini kuombea huyo mtu, lakini kanisani haji kwa sababu fedha anazo. Fungu la 10 anatuma, sadaka anatuma kila wakati. Fikiria mtu kama huyo yupo na hali gani mbele za Mungu? Je, unafanya hivyo? Kanisa, unafanya hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi. Mbona mnaniangalia kwa macho mekundu? Haujawahi kutuma sadaka kwa simu? Mara ngapi unakuja ibadani? Sadaka, ibada ya katikati imekuwa gumzo leo. Sio kanisa hili tu, makanisa mengi, hata kanisani kwangu hivyo hivyo. Wanakuja watatu, wawili, wanne. Hawaji. Ukiwaambia watu tuko busy, tuko busy, busy wako wote na mambo yako yote ukayaacha hapa duniani. Kazi Mali lakini wameziacha. Wapo watu walikuwa na magari lakini wameacha. Wapo watu walikuwa na majumba mengi lakini wameacha. Wapo watu walikuwa na huduma nzuri kubwa lakini wameacha. Wapo watu waliokuwa na wake wazuri lakini wameacha. Wapo watu waliokuwa na familia lakini wameacha. Wapo watu waliokuwa na kazi nzuri lakini wameacha. Kiburi. Neno la Mungu leo linazungumza juu ya kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi maana yake nini? Kiburi ni hamu isiyotabirika, kujipatia ukuu dhidi ya wengine, kujipatia ukuu dhidi ya wengine, kuonekana wewe ni bora kuliko wengine, kuonekana wewe ni wa thamani kubwa kuliko wengine, kuona kwamba wewe unajua kila kitu kuliko wengine. Kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maana nyingine ni hisia za mtu kujiona kuwa yeye ni bora sana au mkubwa kuliko wengine. Anajiona yeye ni bora sana, na hata tembea yake anatembea tofauti na wengine, na hata ongea yake anaongea tofauti na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anapokutana na mtu amevaa kandambili anataka kutapika kwa sababu anajiona yeye ni bora, amevaa kiatu kinachong'aa. Kitu chake ukigusa ni shida, kwa sababu kila kitu chake alichonacho ni bora. Kiburi. Kumjibu mtu aliyekuuliza jambo linalohitaji majibu ya haraka, lakini mtu anasusa. Yanahitaji majibu ya haraka, unatoka wapi? Ulikuwa wapi? Kwani unaniuliza kwani wewe ni polisi? Samahani, kumbe tunafanya. Haya, wana maswali mengi hawa, najua. Kwa nini kuniuliza? Unaishi wapi? Unataka nini? Una watoto wangapi? Kwani unataka kunioa? Una kazi? Unataka kunipa kazi? Yaani yupo katika hali fulani kwa sababu ni uruka. Unapookoka unakuwa mtu mpya. Tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Sasa kwa nini una kiburi? Muulize mwenzako, kwa nini una kiburi? Je, wewe ni mtu mpya? Umeokoka? Kwa nini una kiburi? Naomba umwangalie mwenzako, kama mmemaliza miaka mjasalimiana, imekula kwako. Naomba umwangalie mwenzako, mwambie, kwa nini una kiburi? Kiburi hakijaanza leo. Malaika Lusifa alikuwa na sifa nzuri sana. Mungu alikuwa amempa kibali cha kumburudisha, cha kumwimbia, lakini kiburi kikakua, matokeo yake akashushwa. Ndiyo shetani akawa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza kiburi, Lusifa. Sifa ya pili udanganyifu, ili kusudi apate watu wa kwenda nao jehanamu. Na wanadamu wa leo wana sifa mbili kuu. Uwe umeokoka, uwe ndani ya kanisa, uwe ndani ya familia, uwe kazini kwako, uwe shambani kwako, na wewe pia chembe mbili zinakunyemelea. Namba moja, kiburi. Namba mbili, kuongea uongo na kudanganya kila saa, kila sekunde. Haudanganyi? Haudanganyi? Uko wapi? Niko Geita, kumbe uko Katoro. Uko wapi? Niko napika, kumbe maskini unalimchepuko limekubamba sehemu fulani. Uko wapi? Niko kazini, niko semina, kumbe maskini umekamatiliwa. Kiburi. Lakini kuja kanisani wewe ni wa kwanza kabisa, na unapokaa kwenye kiti unakaa kama malaika, yaani kama kuna uchafu unapanguza kabisa vizuri, unakaa vizuri. Maadili siku hizi yamepungua, maadili siku hizi yamepungua. Wakati tunakuwa wadada wenzetu ambao walikuwa tunasoma nao shule, ulikuwa akija kukaa kwenye kiti anamfanya hivi vizuri, anakaa. Lakini bilele siku hizi vyovyote vile anakaa. Haya, Adam na Hawa pia kuna maagizo alipewa, lakini ukaidi ukawa mkubwa, wakatenda dhambi. Kaini, utaangalia katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo, alitenda dhambi kwa sababu ya kiburi. Kuna mtu mmoja ambaye anajulikana na sifa ya kiburi, anaitwa Nebukadreza. Katika kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 28 37, utasoma kwa muda wako.
Kiburi hakina faida katika maisha tulionayo. Uzia pia alikuwa ni mfalme, kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 26 mstari wa kwanza hadi 23. Lakini alipofika hatua akaona yeye ni mkubwa kuliko wengine, akajiona yeye ni mtu wa thamani kubwa kuliko wengine. Mungu akampa kichapo, akamporomosha. Ukiangalia mstari wa 16 unaelezea uasi wa Uzia aliofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiburi kinaleta hasara. Tunaonaje siku za leo? Ni mara ngapi tunajisifu? Mara ngapi tunaeleza mambo yetu? Mara ngapi? Yaani haujaulizwa. Utasikia mtu anaanza kusema, vipi mwenzangu? Ninafurahi kwa sababu nimenunua. Umeulizwa. Yaani unajiongelesha pasipokuwa na sababu. Kwa sababu ya misifa ulionayo. Haujui kwamba mali na dhahabu ni vya Mungu. Haujui kwamba vitu vyote tunaviacha, lakini kichwa kimeisha vimba, kifua kimeisha vimba, muondoko umeisha badilika, humo tu kwa sababu ya kiburi. Anasema katika Mithali sura ya 16, Mithali sura ya 16 mstari wa 5, kila mwenye moyo nini? Wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, atakosa nini? Adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuangalie dalili za kiburi. Inawezekana tupo kanisani lakini hatujijui. Inawezekana utafika hatua uniulize, mchungaji, nitajuaje kwamba ana kiburi? Nitajuaje kwamba mwenzangu ana kiburi? Dalili ya kwanza ni hii. Dalili ya mtu mwenye kiburi, hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. That's number one. Anapenda yeye ajulikane kila sehemu, hapendi wengine wafanye nini? Wajulikane. Tunaiona hiyo. Ulishaifanya hivyo? Mara ngapi unatambulisha wenzako? Mara ngapi? Mara ngapi unajitambulisha wewe alafu wenzako unawaacha pembeni? Mara ngapi? Yaani kila kitu mbele mbele. Anapenda ajulikane, wengine hapendi wajulikane. Namba 2. Sasa kuna mistari sitaisoma, ila utaandika Mithali 12 mstari wa 15. Anapenda ajulikane, wengine Hahitaji wajulikane. Kama anamtambulisha mke wake atajitambulisha yeye, alafu mke anakaa pembeni. Si ndio? Akija ndani ya familia sasa, mimi ndio mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa familia, au wengine wao ni malapalapa. Anapenda kujitambulisha. Namba 2, anapenda kusikilizwa ila hapendi kusikiliza wengine. Mtu mwenye kiburi anapenda sana kusikilizwa. Mimi nimesema, yani mimi nimesema, mimi nimesema. Unanifahamu? Mimi nimesema. Oh, baba wengi waga tunaitumia hiyo kauli. Haujui kama mimi ni mume wako. Haujui? Hao ni kutimue. Sasa na wapendwa wanatimuana. Tunawashuhudia wapendwa wanapigana ngumi. Ukiwaona kanisani jamaa. Oh, Bwana Yesu hawezi. Yaani malaika wa wapi? Lakini wanatwangana mangumi. Wangapi wametwangana mangumi jana usiku? Amsha mkono. Haya, mbarikiwe nyinyi nyote ni watakatifu. Namba 3, mtu mwenye kiburi hapendi kushauriwa na wengine. Hapendi kushauriwa na wengine. Ukimshauri shida, ukiongea naye shida, shida kubwa kwa wanadamu. Namba 5, namba 4, okay. Namba 4, hapendi kukosolewa. Unapomkosoa shida. Yaani mimi ni wa kujikosoa, mimi ni wa kujizungumzia mimi. Unakuta mtu analia, yaani mchungaji, nilimjia kanisa mimi, yani siendi kanisani. Nakwambia acha kwenda kanisani, utakuwa na kiburi chako. Namba 4, je, jiulize, unashauriwa au shauriwi? Sasa jibu lijijibu lenyewe ndani ya nafsi yako. Namba 5, anapenda kutiwa moyo sana, hapendi kutia moyo wengine. Yaani ukikosa tu kidogo, hey, yani kanisa kwa kweli, wale kanisa kwa kweli, ile kanisa hamna, halina upendo, halina yani wengine wanajiunguza ili wapendwe. Wapo watu wanajiunguza ndani ya kanisa ili wapendwe. Wapo watu wanajiunguza ndani ya kanisa ili wafarijiwe. Wapo watu wanaua ndugu zao ili wapewe misaada. Shindwa kwa jina la Yesu.
Tunayaonaga. Yaani akija kanisani, mimi nilifiwa, nilituma mtu fulani, lakini anapenda kutiwa moyo, lakini yeye kutia moyo wengine shida. Haya, namba nyingine sijui ni ipi, utajaza mwenyewe huko. Jambo jingine, anapenda kulaumu wengine sana, ni mtu wa lawama, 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 lawama. Umemwona yule alipofanya hivi? Yaani kila kitu ni kulaumu, lawama, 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 nazunguka lawama, lawama. Tuko pamoja lakini huko wapi hapo? Namba 7, naenda haraka haraka jamani, naenda kumalizia. Anapenda kudai heshima kwa nguvu sana. Yaani ukifika kwenye nyumba, yaani viti, kuna mikeka, kuna viti, lakini anakimbilia kiti. Wewe unajua kiti ametoka kwa malengo gani? Kama kuna mkeka, nenda ukae kwenye mkeka. Kaa tu starehe, tena ufanye. Karibu kwenye kiti sasa, nimezoea kukaa kiti jamani, ngoja nikae hapa. Wewe unakuta vitu vimepangwa, utachomwa na masindano kwenye viti vya watu. Huko kwenye ugeni wamepanga viti, tayari yeye yuko kimbelembele. Unajua mbele wamepanga kwa ajili gani? Kaa nyuma huko watakukaribisha. Mimi na principle moja. Nikienda sehemu ambayo sifahamiki au nafahamika, sijikaribishi, nasubiri kukaribishwa. Ijenge hiyo kanuni itakusaidia katika maisha yako. Sitangaze kama mimi na elimu, nimesoma, haikusaidii kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Penda kumiliki mali sio yake. Yaani anapenda kumiliki mali sio, anaambatana na wivu. Akiona mtu amevaa kasuti, yaani kasuti amkangalie kwa kwangu, yaani kwa nini amenishinda? Yaani mtu mwenye kiburi, yaani anatamani kuwaonea watu wengine, sio mpaka wapige, hata kuwasingizia tu, yaani aonekane yeye ni bora sehemu fulani. Haya, jingine, hajui kujishusha hata kama amekosea. Yaani hata kama amekosea kitu gani, yeye kujishusha kwake ni shida. Hawezi akajishusha. Umekosea ndio, basi tubu. Haujakosea ukisingiziwa, basi tubu. Tunajifunza nini kwa Yesu Kristo? Aliyoyafanya, alitenda dhambi, lakini watu walimshutumu, naye akakubali, kwa sababu ilikuwa ni agano, akakubali. Umeweka agano gani mbele zako na Mungu? Umeweka agano gani? Lakini haupendi kujishusha hata kidogo. Mchungaji anaweza kaniambia, shemasi anaweza kaniambia, mimi. Bwana Yesu akusaidie. Lakini huyu mtu arekebishiki. Namba nyingine utaandika arekebishiki. Mwingine tena anajifanya anajua yote. Yaani akija kwako amekutembelea, vile unataka kupika wale, mimi najua, anaenda anakupikia bokoboko, anapika uji kabisa. Maswali ya kujiuliza leo tunapomalizia ni haya. Namba 1, kuna sababu gani ya wewe kujiinua? Kuna sababu gani ya wewe kuwa na kiburi? Kuna sababu gani? Kuna sababu gani? Andika uende nayo. Kuna sababu gani ya wewe kujiinua? Ipo sababu gani? Je, kuna umuhimu gani wa kueleza mambo ya kwako pasipo kuulizwa? Je, utapata faida gani hasa ukijisifu na kujiona bora kuliko wengine? Utapata faida gani? Njia kuu ya kukusaidia kuondokana na kiburi, namba 1 ni kunyenyekea. Sawa? Namba 2 ni kusikia neno la Mungu na ukubali kujifunza neno la Mungu na ukubali kulitendea kazi neno la Mungu. Hayo yanatosha. Tunamhitaji Mungu tumuone katika huduma zetu, tunamhitaji Mungu tumuone. Tunamhitaji Mungu tumuone katika mazingira ya kazi tulizonazo. Iwe biashara, tunamhitaji Mungu tumuone katika biashara zetu. Tunamhitaji Mungu tumuone katika familia zetu, katika watoto wetu. Tunamhitaji Mungu tumuone. Tumuone Mungu katika matendo yake, katika maajabu yake tumuone. Tusifanane kama Nebukadneza ambaye alileta shida akaenda kuishi porini. Naomba ufumbe macho yako. Fumba macho yako, amsha mkono wako juu. Amsha mikono yako juu. Anza kutafakari wapi Mungu amekutoa. Mali ulizonazo umezitoa wapi?
Achia kwa jina la